Kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi sana ni reaction ya Zari the Boss Lady baada ya watu wengi sana kuweka doubt kuhusiana na show yake ya Kings of Club, ile white party ambayo ilikuwa inafanyika kule London Birmingham City. Sasa kuna vitu ambavyo vilitokea na Zari the Boss Lady akuhudhuria kwenye hiyo party yake, na watu wengi ambao aliwaalika, kwa mujibu wa Gigy Money anasema watu walijaa sana, na moja kati ya watu ambao wamekuja mtandaoni na kuzungumza na kuweka doubt zao ni Gigy Money. Alizungumza vitu vingi sana. Sasa watu wengi walikuwa wanasubiria reaction ya Zari the Boss Lady kuongea, kuzungumza baada ya hiyo situation kutokea, na vitu ambavyo vilivuja pia ni miaka yake, kadi zao zilivuja, of course passport zao zilivuja, yake na ya mume wake pia. Sasa Zari the Boss Lady amekuja kufunguka mapema sana leo kitu ambacho kilitokea na kitu ambacho kilimfanya asifike kwenye hiyo show ya Kings of Club, na kwa mujibu wa Juma Lokole pia aliweka sababu zake. Nitakuja kuambia hapo baadaye Juma Lokole ni kitu gani ambacho amekiongea kilichomfanya Zari the Boss Lady asifike hapo kwenye show yake. Kupitia Insta story yake, Zari the Boss Lady amekuja kuandika ujumbe kama kuomba radhi hivi kwa watu ambao walihudhuria kwenye hiyo issue, kwa watu wengi washaanza kuweka complain. Alikuja kuandika, "Apologize to everyone that turned up yesterday for the white party in Birmingham to see me but couldn't. Unfortunately, the promoter didn't meet certain contractor agreement and I am just as disappointed as everyone because I was sitting in my hotel room waiting, and after so many promises I didn't happen. If contract agreements were not met, obligation can be made. Hope to see you next time." Of course akimaanisha kwamba anaomba radhi kwa kila mtu ambaye alifika jana, of course, kwenye hiyo show ambayo ilikuwa inafanyika ya Kings of Club White Party pale Birmingham City kwa ajili ya kumwona yeye. Amezungumza hapo, lakini kwa vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake au kuweza kumuona, of course, kwa sababu ambazo zilitokea, sababu ambazo zilipelekea yeye kutokufika kwenye hiyo issue ni kutokana na yeye na promoter wake kutokuwa na makubaliano mazuri ya kimkataba, masuala ya malipo na vitu kama hivyo. And of course alikuwa disappointed sana, design fulani hivi kama alikuwa alihuzunika na vitu ambavyo vilitokea hapo, kama wengine ambavyo walihuzunika na walikuja kuandika sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeye pia ilimchukua hiyo na ilimkata kwa sababu vitu vingi sana ambavyo vilitokea na vilimfanya asihudhurie hapo. Alisema kwamba alikaa hotelini kwake baada ya ahadi nyingi sana kutolewa na hakuna kitu ambacho kilitokea, na mwisho wa siku mikataba ambayo ilitakiwa iende sawa haikuende sawa. So kutokana na mikataba kutokwenda sawa ikapelekea Zari the Boss Lady kutokufika kwenye hiyo show yake, and of course akamalizia hapo kusema kwamba ana imani siku nyingine na wakati mwingine pia itafanyika hiyo show yake ya White Party. So kitu ambacho amekizungumza hapo, sababu kubwa ni issue ya mikataba pamoja na promoter ambaye alikuwa ameandaa naye hiyo show ya White Party ambayo ilikuwa inafanyika pale London, show ambayo ilisubiriwa na watu wengi sana. Sasa kwa mujibu wa Juma Lokole, amekuja kufunguka sababu tofauti kabisa ambayo Zari the Boss Lady ameizungumza hapa, na yeye amekuja kuandika kwamba hiki ni kitu ambacho Zari the Boss Lady kama anatafuta chaka tu la kujifichia. Hii sio sababu ambayo imemfanya yeye asihudhurie kwenye hiyo party. Baadaye nitakuja kuplayia pia video ambazo Zari the Boss Lady akiwa anaongea kuhusiana na hiyo issue, akiwa na address vitu vingi sana. Kwa upande wa Juma Lokole sasa, yeye amekuja kuandika vitu vingi sana na amekuja kushare moja kati ya chats ambazo zinaonekana ni za Zari the Boss Lady. I don't know alikuwa na chat na nani, lakini kitu ambacho amekuja kukiandika hapa anasema kwamba mama Zari alikuwa anataka kwenda London na Shakib bwanake. Sasa promoter hamtaki Shakibu kwa kuwa gharama za ndege ni kubwa, zitakuwa zinakosi sana. Akaja kuandika nongwa la Zari lilianzia hapo tangia wapo South. Nimependa mwenzenu, akaja kuandika hapo. So kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kufunguka hapo kwamba sababu ambayo imemfanya Zari the Boss Lady asihudhurie hiyo party ni kutokana na mume wake Shakib kutakiwa hapo kwenye hiyo party. Yani kuna uwezekano yeye alikuwa asiwepo kwa sababu gharama yake ya usafiri ilikuwa ni expensive sana. Sasa hizi ni video ambazo Zari the Boss Lady amekuja kuaddress vitu vingine, pia amekuja kuongea na kuweka sawa vitu ambavyo vinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Hi guys. So first off, I'd like to apologize for yesterday at Kings of Club. I would like to thank everyone that came through but couldn't see me. There was just some kind of misunderstanding between me and the promoter. And obviously this is a business. People have to be paid and all that stuff. And if certain things are not met, according to the agreement that we had between me and the promoter, obviously there's no way I would leave my hotel room to attend a club. There's no way I could have flown 24 hours from Africa to be in the UK and not come to the White Party. So I would like to apologize. Thank you so much for coming out yesterday, but this has nothing to do with anyone. It's just me and the promoter. It's a business. I have to be paid. And if that's not going to happen, unfortunately, I am not putting my face to that. So apologies, but thank you so much.
So kitu ambacho amekizungumzia sana Zari the Boss Lady ni kuhusiana na issue ya mkataba na promoter wake, na issue ambayo ameiaddress pia hapo ni kuomba msamaha kwa watu ambao walitokea hapo, cause hiyo ni biashara ambayo alikuwa anaifanya, so watu wanatakiwa kulipwa kabla ya vitu havijafanyika. So ni kitu ambacho kilimfanya Zari the Boss Lady asihudhurie kwenye hiyo party. Mmoja kati ya watu ambao walihudhuria kwenye hiyo party ni Rayvanny pamoja na Gigy Money. Kwa upande wa Gigy Money, yeye ameyatoa ya kwake ya moyoni. Of course ukipita Instagram utakutana na video nyingi sana ambazo zinamuonesha Gigy Money akitoa lawama zake kuhusiana na hiyo show na kwenda London pia. Kwa upande wa Rayvanny, yeye hajaonekana kuongea kitu chochote. Of course tunaambia kwamba Rayvanny ni brand kubwa sana, ni msanii ambaye anafahamika na watu wengi, then ametokea kwenye party ambayo amealikwa, then huyo mwenyeji ambaye amewalika hajatokea kwenye hiyo show. So ni kitu ambacho kinaonekana pia Rayvanny kitakuwa kimemkata, na nimepita kwenye page ya Rayvanny, yeye hajaposti kitu chochote kuhusiana na hiyo issue. Labda watu pia wanasubiria reaction ya Rayvanny kuona atazungumza nini kuhusiana na hiyo issue ya Zari the Boss Lady ambayo imetokea. Lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kimemchafua sana Zari the Boss Lady baada ya hiyo issue kutokea. So kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea na vitaendelea pia kutokea baada ya hiyo party kuahirishwa na yeye kutotokea. Zitakuwa zinakosi sana. Akaja kuandika nongwa la Zari lilianzia hapo tangia wapo South. Nimependa mwenzenu, akaja kuandika hapo. So kwa mujibu wa Juma Lokole amekuja kufunguka hapo kwamba sababu ambayo imemfanya Zari the Boss Lady asihudhurie hiyo party ni kutokana na mume wake Shakib kutakiwa hapo kwenye hiyo party. Yani kuna uwezekano yeye alikuwa asiwepo kwa sababu gharama yake ya usafiri ilikuwa. Let me know on comment section uweze kuniambia hapo ni moment gani ambayo umeenjoy sana kwenye hii show, na nadhani kweli kitu ambacho anakiongea Juma Lokole, sababu ambayo imemfanya Zari the Boss Lady asifike kwenye hiyo party ni kuhusiana na passport ya mume wake. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course make sure una subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi.